Tanzania, and of course tumedondosha kabisa kwa kipekee mpaka hapa hapa nyumbani kwa vijana wetu ambao wanafanya rap music. Tuko na Machinjioni Cypher, ndo mchongo ambao unasababisha sisi tuweze kupiga story. So tuko na washikaji wawili. I mean, tuko na Lil Sammy ambaye last time alitokea hapa, alikuwa anatambulisha ni goma lake linafahamika kama God Damn, na ilikuwa ni moment poa sana. Don't forget Tony Swaggz pia tuko naye. So hao ndo majina ambao tutapiga nao story hapa kuhusiana na Machinjioni Cypher. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo mimi ningependa kufahamu katika hii session mwanzo kabisa ni kuhusiana na content husika ya Machinjioni Cypher ambayo imeweza kudrop right now. Na Sammy, huu mchongo bana specifically unahusiana na nini? Ilikuwa ni just random freestyle kwamba mnatupa tu maneno ama kulikuwa kuna content yoyote ambayo inapatikana kuna kwa Machinjioni Cypher?
Ndio, Machinjioni Cypher episode ya 5 imetoka na mada tuliozungumzia humo ni kwamba ni uwezo wa mtu. Humo tumefanya kama vile mtu inabidi uonyeshe kitu gani unacho, yani flow zako, punchline hivyo na hivyo, si unajua ukali wako, uandishi wako. Kwa hiyo hatujataka kuzungumzia kwamba tuweke content au mada fulani kwamba hii cypher nazungumzia labda nini, jamii au vipi. Hapana, tulichoongelea humo ni kwamba mambo ya uwezo, ya ndio kitu tulichokifanya katika hiyo cypher. Ushaona ndugu yangu. Kwa hiyo yani ndio kila cypher nadhani sisi tuna utaratibu huo. Ya hatujawahi kuweka content yoyote wala mada yoyote kwenye cypher tukapitisha mezani kwamba hii cypher episode ya ngapi inakuwa hivi.
Aina noma. Back to Tony Swaggz, I mean, kuna kuwa na changes ambazo naziona zinatokea sana kwenye hizi cypher kuja mpaka hapa tano ambapo right now ndo imeweza kudrop. Kuna mabadiliko ambayo yanatokea sana kwenye majina ya watu, I mean kwenye watu ambao wanafanya hizi hapa cypher. So kuna watu specific kwa ajili ya kufanya cypher ambao wanarudia all time and then watu wengine ndo wanakuwa na rotate. Tunamuona mtu anaingia maybe anatoka ama anatoka, hatumuoni tena kuna kwa cypher. Swaggz.
Ni kweli ukiangalia kwenye kila cypher iliyopita episode 1, 2, 3 mpaka kufikia hii 5 ni wahusika wanabadilika, ila kuna watu tunakuwa hatubadiliki kwenye cypher. Sio kwamba hatuwezi, ila inawezekana, lakini ndio hivyo, kwa sababu cypher bana, hii chimbo lake ni la mbali sana, chimbuko lake. Hii iliwazwa na watu wawili ambao ni Lil Sammy na mimi mwenyewe Tony Swaggz before kabisa, yani 2018 hivi. Kwa hiyo tuliwaza tuje tuifanye, na ndio maana hapa pia tuko nayo, yani kila sehemu tuko nayo. Utaratibu wa watu kwamba wanapatikanaje au inakuwaje ili waweze kushiriki kwenye yoyote cypher itakayotokea, labda akihitaji. Sio tunatoa announce mitandaoni kuanzia Instagram mpaka na WhatsApp huku tulio na watu wetu. Kwa hiyo zile announce tukishazitoa na kila mtu tunakuwa tunatoa challenge, atakayeweza kukaa pale anahusika, umeona bana. Kwa hiyo sasa kuna watu ambao tunawapata, wengine wanatokea Mwanza, wengine wako nje ya Mwanza, lakini ambao atakayeweza kushiriki anashiriki. Kwa hiyo utaratibu sisi huwa tunatoa matangazo ili kumpata mhusika ambaye anaweza akashiriki, umeona. Na kuna makubaliano ambayo tunakubaliana nao mpaka tunaweza kukamilisha kile kitu kuanzia audio mpaka video. Yeah, iko hivyo.